Nitumie pia fursa hii kuwashukuru wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa mapokezi yenu mazuri. Wakati nikiwa nakuja hapa nilikuwa nawaangalia angalia kidogo sura zenu. Kwa haraka haraka nikagundua kuwa ninyi nyote mlinipigia kura. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii niwashukuru sana kwa kura zenu nyingi mlizonipa ambazo zimeniwezesha kuwa rais wa awamu ya 5. Asanteni sana. Shule kongwe. Nimeambiwa shule kongwe 17 chuo hiki kilishiriki wataalamu wake. Kwenye vyuo vya ualimu 15 chuo hiki kimeshiriki. Kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii 18 pamoja na mji wa serikali Dodoma, wataalamu wa chuo hiki mmeshiriki. Hongereni sana. Hayo ndiyo yalikuwa mojawapo ya malengo wa Baba wa Taifa ya kuanzisha chuo hiki. Hata hivyo, napenda niwe mkweli, kutokana na miradi hii mliyoitekeleza, nijiulize tu kidogo. Kitu kilichojiuliza sana ni kwamba kama chuo kina uwezo wa kutekeleza miradi hii yote, ilikuwaje mtafute mkandarasi mwingine kuwajengea maktaba ambayo yamechelewa hata kukamilika? Hili nawaachia ninyi wataalamu. Kama wanasayansi wako hapa, maarchitect wako hapa, wachoraji wako hapa, hata wakupima namna ya kuchanganya udongo na simenti kwa vyovyote wasingeshindwa. Kwa nini mlihangaika kutafuta kandarasi ambaye pia ameshindwa kumaliza kazi? Nimeambiwa jengo hili limeanza kuanzia mwaka gani? Kuanzia mwaka 2012. Leo ni 2019. Miaka 7. Wakati enzi za Nyerere chuo kilijengwa mwaka 1982, 1986 kikamalizika. Miaka 4. Leo kujenga maktaba kimechukua miaka 7. Najua message imefika, sent and deliver. Mbeya oye! Vyuo oye! Kwa hiyo kama ni chuo hiki cha sayansi, ninajua mnajenga maktaba hii kwa awamu, na inawezekana TDA wamewachelewesha kwa sababu ya kutokufanya kazi. Waziri yupo, wizara zipo, kwa nini mkae na mtu anayewachelewesha? Simfukuzeni. Lakini kama ni tatizo fedha, kama ni tatizo ni fedha ambazo zinatolewa na serikali, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, nataka nikuhakikishie zimebaki ngapi? Zimeshalipwa ngapi? Vice Chancellor, kaa tu wazi. Zimeshalipwa ngapi? Wewe niambie. Zimeshalipwa bilioni 2.5. Zimebaki ngapi? Zimelipwa bilioni 2.5. Zimebaki bilioni 2.9. Kwani mkataba mzima ni kiasi gani?
Mkataba mzima bilioni 5.5.
Bilioni 5.5. Kwa hiyo bilioni 2.9 zikitolewa zitamaliza phase 1 na phase 2.
Ndio mheshimiwa.
Sasa mimi nakuhakikishia, huu ni mwezi wa 5, nitazitoa zote mwezi huu wa 5.
Huu ni mwezi wa tano tarehe 3. Asante mheshimiwa.
Alafu nimuone huyo kandarasi ambaye mtashindwa kumsimamia. Nataka hii maktaba ikamilike. Vijana wameteseka siku nyingi. Kaa tu profesa. Nitazitoa bilioni 2.5 mwezi huu wa 5, zitakuja zote. Ole wenu sasa, msichakachue, hapo ndipo tutaelewana vizuri. Mbeya oye! Chuo oye! Lakini nitoe wito kwenye vyuo. Ninafahamu kuna sheria ya procurement, Lakini procurement mle kuna kipengele ambacho kinaruhusu mtu kukwepea, ni kipengele cha emergency. Nitashangaa sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinasomesha mainjinia wakatafute contractor, na inawezekana hata hajasoma, kuja kuwajengea jengo lao pale, kwa sababu ni vizuri hata kufanya mazoezi. Mainjinia hao ndio watajifunzia pale, ndio itakuwa practical nzuri, na mnaweza mkaiweka kama moja ya project yenu. Sasa ukifanya project lazima utangaze tenda, ili mradi muelewe quality itakayojengwa, the end product at the end. Kwa hiyo vile vile katika chuo hiki ambacho tunamuenzi sana baba wa taifa, na mimi niseme ukweli, hiki chuo nakipenda, hata na mimi nilichukua science, kwani uongo? Kwa hiyo ningependa maktaba hii ikamilike, lakini pia nataka niwahakikishie wanajumuiya wa chuo hiki, kama ambavyo nimesema kwamba ndani ya mwezi huu zile bilioni 2.9 ambazo zinatakiwa kutolewa tutazitoa, lakini maktaba ishughulikiwe, kwa sababu sina uhakika kama hata leo makandarasi wako pale. Sikutembelea tembelea pale, lakini sina uhakika. Lakini TBA waanze sasa kujipanga. Natoa huu wito kwa mara ya pili, wasipo perform hata kama ni chombo cha serikali msiwape kazi. Lakini kwa chuo kikuu cha Mzumbe napo nilipewa nafasi tarehe 1 kwenda kuweka jiwe la msingi la majengo ambayo yatatoa huduma kwa wanafunzi karibu 1000. Nimefurahi kwa heshima hiyo, na Profesa Kusulika yuko hapa. Ninaomba nayo hayo majengo yakamilike katika principle hizo hizo. Lakini niliambiwa wana changamoto zao Mzumbe, lakini baadhi ya changamoto profesa anafahamu wa chuo kikuu cha Mzumbe tumeanza kuzishughulikia kule Mzumbe main campus, na Mheshimiwa Waziri ameeleza, zikiwepo changamoto za mabweni. Zilitengwa bilioni ngapi? Bilioni 6.5. Sasa nataka majengo yale yajengwe kwa spidi kubwa. Sasa kwa ndugu zangu hapa wa chuo cha MUST, na ninyi nimeambiwa mna changamoto hivyo hivyo za mabweni, na ninaambiwa mna eneo kubwa tu, mna zaidi ya hekta 1001, ili vijana hawa wanafunzi wasiwe na hangaika, ingawaje hatuwezi tukawapa accommodation wote. Vyuo vyote duniani havitoagi accommodation 100% kwa wanafunzi, hata vya Ulaya havifanyi hivyo. Lakini kwa kutambua umuhimu wa chuo hiki, sasa nyingine huwezi ukafanya experiment hapa halafu ukaenda nyumbani utakuta sample zimeshaharibika.
Yes boss.
Nitaongeza bilioni 5 mjengewe mabweni hapa.
Eh.
Na ninaambiwa mna eneo kubwa tu, mna zaidi ya hekta 1001, ili vijana hawa wanafunzi wasiwe na hangaika, ingawaje hatuwezi tukawapa accommodation wote. Vyuo vyote duniani havitoagi accommodation 100% kwa wanafunzi, hata vya Ulaya havifanyi hivyo. Lakini kwa kutambua umuhimu wa chuo hiki, Saa nyingine uweze ukafanya experiment hapa halafu ukaenda nyumbani utakuta sample zimeshaharibika. Nitaongeza bilioni 5 mjengewe mabweni hapa. Mtafute eneo. Sasa sifahamu mtaamua kulijenga wenyewe au mnawatafuta tena makandarasi mjenge kwa miaka 6 ili walioko hapa mpaka wa graduate waje wasome masters wamemaliza majengo yao hayajamalizika. Nitashangaa sana. Mbeya oye! Mbeya oye! Kwa hiyo wanafunzi, mimi nimeshatoa hizo hela. Ni jukumu lenu viongozi wa chuo kuanza sasa kutafuta mahali gani wanajenga, wasitumie muda mrefu. Unaweza ukachukua mabweni ambayo yameshajengwa ukakati na kupesti ukaanza kujenga kama wanavyofanyaga DESA wanafunzi wakiwa kwenye maabara. Ukashusha hapa bweni likaanza kujengwa basi. Lakini utashangaa zitatumika hela kwa kufanya feasibility study, zitatumika hela kwa kufanya detailed design. Wataanza kukwambia hata soil texture kama jengo linaweza likakaa, wakati kuna majengo ambayo yameshakaa kwa kuwa maintain na soil texture iliyopo pale na mengine mengi. Ndiyo Tanzania ilivyo. Sasa ninawaomba chuo hiki muwe tofauti na maeneo mengine. Chukueni wanafunzi hawa na wataalamu wenu wafanye hizi kazi. Vijana wa kufanya kazi, mna create employment wapo. Anza kuchimba msingi ili ibaki deni la mimi kunidai fedha. Bahati nzuri ndugu zangu, nimewateulia mwenyekiti wa chuo aliye tofauti na ninayemfahamu, Mheshimiwa Zakia Megdi. Kwenye mwaka 95 mimi nilikuwa naibu waziri wa ujenzi, yeye alikuwa waziri wa afya. Saa nyingine nilipokuwa nikikwama mambo yangu, ananiambia, bwana mdogo, wewe nenda tufanye. Alikuwa anani encourage, nasema uongo Mama Zakia? She was very tough. Nyama tu za mwili kadiri umri unapoenda zinaendelea kulegea, lakini she was very tough. Amepelekwa pale akawa waziri wa fedha. Zakia Megdi alikuwa waziri wa fedha wa nchi hii, na ndiyo maana nikaamua kumteua kuwa mwenyekiti. Na kweli ananisumbua kweli. Fanya hivi, anakupigia simu, umeniteua kwenda pale, kuna tatizo hili, matatizo mengi, mbona barabara ilikuwa ya vumbi? Ndio maana tukatenga bilioni 10.4 ambazo zitahusisha baadhi ya barabara katika mkoa wa Mbeya, ikiwemo hii barabara ya kuja hapa chuoni yenye kilomita 2 kitu itengenezwe kwa kiwango cha lami, na kandarasi ameshaanza. Sasa nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uko hapa na naibu waziri wa ujenzi, kandarasi huyo amalize kwanza huku ndipo aende kwenye mabarabara mengine huku, na ole wake achelewe. Anaitwa nani contractor huyo? Ni kampuni gani inaitwa hiyo ya inayojenga? Hamuijui wote au ni kampuni hewa? Naibu waziri wa ujenzi, njoo nisaidie, tumekuja hapa. Ni nani huyo kandarasi anaifanya hiyo kazi?
Mheshimiwa Rais, inasimamiwa na TARURA.
Inasema haya, waziri wa TAMISEMI. Haya, njoo Kasusura.
Chukua mic hapa, kandarasi ni nani? Mmempa mkataba wa muda gani? Panda tu hapa. Ndio uzuri wa kuwa na wakurugenzi maaskari maaskari hivi safi sana. Hii Mbeya inahitaji wa namna hiyo.
Mheshimiwa Rais, mkandarasi ni Mchina, the Chinese Seven Group.
Aha. Mkataba ni wa muda gani?
Ni miezi 24 na alikuwa anaendelea vizuri, lakini akalalamika kwamba mvua, baada ya hii mvua kazi itaendelea vizuri Mheshimiwa.
Kwao huwa wakati wa mvua hawajengi barabara za kwao. Sasa nisikilize mkurugenzi.
Ndio Mheshimiwa.
Hakuna cha mvua, hakuna cha jua, hakuna cha mchanga. Mkandarasi aanze kufanya kazi kwa nguvu. Na kamwambie hivyo, asipofanya hivyo tunamtoa. Alipokuwa akiomba kazi akatenda, alijua Tanzania huwa ina wakati wa mvua wakati gani, ina wakati wa jua kiasi gani. Actually kujenga wakati wa mvua ndio vizuri, kwa sababu curing ya sabu bezi na bezi inakuwa nzuri, hahitaji hata kumwagilia maji yake. Kwa hiyo kamwambie tena, umwambie tena, angekuwa hapa.
Tunashukuru.
Nenda bana.
Nashukuru Mheshimiwa.
Alafu mwenyekiti wa bodi ya makandarasi, najua huko hapa, fuatilia huyu kandarasi. Asipo perform vizuri, katumia sheria namba 17 ya mwaka 97 ambayo inamfuta kandarasi, lakini ile sheria inaruhusu kandarasi kufungwa miaka 5. Haya, asitafute visingizio. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, fuatilia kweli. Bahati nzuri una masaa 48 ya kumweka ndani. Muweke ndani siku moja masaa 48, akitoka kule atatengeneza barabara haraka haraka. Tunataka mambo yafanyike. Hela ipo yote. Halafu anatafuta visingizio. Hela ipo yote, bilioni 10.4 zipo. Tena mumwambie sasa afanye kazi usiku na mchana. Na vijana hawa saa nyingine kwenye field wao wanaenda wanaingia huko wanamwangalia angalia. Hata kama anawalipa vihela vidogo vidogo, si wanafaidi na wao pole pole. Lakini nasema kwa dhati, na huu mradi nitaufuatilia mimi. Na nataka waziri wa TAMISEMI ufuatilie kweli kweli. Wamezoea hawa watu wanaomba kazi halafu wakipewa wanatafuta visingizio. Na mumwambie asichelewe. Hakuna cha positive variation, kwa sababu makandarasi wa Tanzania wamezoea positive variation, sio negative variation. Mimi nafahamu haya. Nimekuwa waziri wa ujenzi miaka 18. Kwa hiyo huyu message mumfikishie kweli huyu. Nataka hii barabara imalizike ili mtu ukija hapa ionekane kweli unakwenda kwenye chuo kikuu. Lakini sasa hivi huwezi ukaelewa unaenda kwenye mashamba ya mpunga au unaenda kwenye mashamba ya nini. Huwezi ukajua. Unatoka kwenye barabara ya lami halafu unapotea. Nilinyamaza tu. Nikasema huku wananipeleka wapi? Chuo ambacho kilianzishwa na baba wa taifa. Kwanza kiukweli na waomba radhi, tulichelewa kujenga barabara ya lami hapo. Ni lazima tutubu sisi kama serikali. Tulitakiwa hiki chuo ambacho kilianzishwa na baba wa taifa tuwe tumeshakijenga zamani lami. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na waomba radhi. Tumejenga barabara nyingi mitaani huko. Tumejenga mpaka wilayani. Kwenye chuo kikubwa kama hiki. Mimi nakumbuka nilipokuwa waziri wa ujenzi nilitengeneza barabara ya lami kutoka junction ya Nyegezi kwenda Sauti.
Mpaka Malimbe kule. Tukatengeneza barabara ya lami kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tukatengeneza section nyingine ya barabara ya lami pale Muhimbili. Huku nilikuwa sijaombwa kwamba hata hapa wanahitaji barabara.